Flavor yake na mdundo, mashairi na nini imekaa vizuri. Kwa hiyo ilikuwa kipaumbele sana kupewa nafasi ya kutoka, lakini bado kuna ngoma zingine pia zilikuwa zikibishana na Mwana. Unajua? Kuna ngoma ambazo tayari nikaja nikarekodi baada tena kurekodi Mwana. Nilikwenda Nairobi nikafanya nyimbo pamoja na Waweshi Mjanja, producer kutoka Sweden. Nilifanya housing moja na nyimbo moja ambayo ya mahadhi ya Kiafrika, lakini zote zikawa kali. Na vile vile nyimbo zingine mbili zikafuata, kwa nikawa nyimbo kama 18 hivi ambazo zipo, lakini Mwana pia ikiwepo ndani. Lakini kwa ujumbe na ladha ambayo ilikuwepo na utambulisho mzuri kwa jamii, yani kwa watu ambao walikuwa wakisikiza muziki wangu niweze kunipokea, Mwana ilikuwa ina matter sana, yani ina maana kubwa kwa mimi kurudi nayo. Sawa. Kwa sababu nyimbo inazungumzia vitu vingi na watu walikuwa wamesahau kwamba jamii inasumbuliwa na vitu kama vile nilivyozungumzia katika nyimbo ya Mwana, madawa, sasa hivi wadada kujiuza wamekuwa wengi, vile vile uhalifu mwingi, na vile vile familia zinaharibika bila kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika jamii, kwa sababu nahisi starehe zimeongezeka na vitu vingi vya kuenjoy vimekuwa vingi sasa hivi. Kwa ujio wangu wa Mwana umeweza kukumbusha jamii na vile vile wapenzi wa mziki mzuri wameweza kuenjoy na kuelewa kwamba mziki ambao unahitajika sasa hivi na wa kudumu kwa muda mrefu ni kama Mwana. Umeona? Ndio maana umeona mapokezi yamekuwa mazuri na vile vile kelele zile ambazo nikiwa nikipigiwa na mashabiki wangu kwamba Ali tunakuhitaji na nini na nini. Kwa hiyo vitu vyote vikawa vimeenda sawa sawa. Yaani yes, nadhani nimekuwa mature sana sana na nimekuwa kimashairi vile vile kimawazo kuzungumza vile vile na muonekano. Lakini sasa vitu ambavyo vina matter zaidi ni jinsi gani inaweza kufikisha muziki wangu mbele ya jamii wakauelewa vizuri. Na feeling ambayo naweza kuimbia nyimbo ambayo labda namuimbia mtu ambaye amenikosea au nimemkosea au nampenda ukanielewa vizuri. Na feeling ambayo naweza kuzungumzia kitu kwa kukanya ukanielewa vizuri. Yaani namkana, yaani naongea kwa kukanya yani, as in, you know? Yaani ukanielewa vizuri vile vile. Yaani nyimbo ambayo yoyote nitakayoifanya kwa sasa hivi lazima utanielewa kwa sababu ya experience ambayo nimepitia na uzoefu katika jamii. Wakati nyimbo inatoka hakukuwa na changamoto. Baada ya kukaa na kusikika sana nyimbo, ndio changamoto zilikuja katika video ambapo kila mtu alikuwa tayari ameshasikiza nyimbo, so amecreate katika mind yake kwamba video itakuwa hivi, you know? Sasa nilipokuja kutoa video ikawa tofauti na walivyokuwa wanafikiria. Nadhani ile ni kosa, lakini nilifanya tu katika way yangu, yani kwa njia yangu mimi mwenyewe, kwa style yangu mimi mwenyewe. Umeelewa? Kwa sababu nilimwafanya watu wakawa wamefikiria, kila mtu amejenga picha ya video itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa nilivyokuja kutoa ikawa tofauti. Lakini ule tofauti ndio uzuri wa video ile ya Mwana. Kwa changamoto zilikuwa labda kwenye video, lakini si wakati natoa nyimbo. Nyimbo watu walipokea vizuri na walifurahia. Yeah. Mwana nyimbo niliandikaga sana mashairi. Tunga mashairi, lakini siwezi kusema kwamba ilinisumbua sana. Na kwangu mmoja huyo ni Mswahili Mswahili sana. Natunga sana movie. Mtu mzima. Kwa hiyo upeo wangu umefunguka zaidi zaidi kukaa naye na vile vile kushauriana naye, anaitwa Chicks Valo. Na vile vile napendaga sana kupokea mawazo, lakini mawazo kwa watu wazima kwa sababu wanakuwaga na lugha tofauti tofauti. Kijana anaweza kazungumza ukawajua mazungumzo ya vijana, maneno ambayo yatatumika of course. Ha? Na ukizungumza na mtu mzima maneno ambayo atayatumia kuzungumza na wewe ni tofauti. Kwa hiyo ni vitu vya msingi ambavyo nafanya sometimes kuweza kuteka mawazo tofauti tofauti. Kwa vijana mimi mwenyewe kijana, lakini kwa watu wazima ambao wanapenda pia muziki wangu, maneno mengi nayatumia vile vile ya watu wazima ambayo vile vile inawafanya wakawa comfortable kusikiza muziki wangu. Umeona? Hicho ni kitu cha msingi ambacho watu walikuwa wakijui. Na vile vile kitu ambacho walikuwa wakijui, Mwana Ilikuwa ni nyimbo ambayo nilifanya na Fally Ipupa. Beat imetengenezwa na Mani Wote. Lakini kitu ambacho kilikwenda kutokea wakati nakwenda studio nakwenda kufanya nyimbo nyingine kabisa, nikakuta Mani Wote ameniandalia beat, akaniambia hii nyimbo yako unataka kufanya Fally Ipupa hii hapa, akaweka beat. Nikaanza kuflow pale, nikaimba imba, nikaimba imba, nikapata melody. Basi kesho yake nikarudi nikafanya demo. Kufanya demo nikarudi nyumbani kama wiki hivi. Wiki moja ilipofika nikaweza nikaenda nikaingiza yote. Lakini sasa tukikaa Mani Wote nikasema sasa Fally Ipupa anaimbaje hapa? Akasema kwa kweli umeiperform vizuri sana. Mimi mwenyewe naona nimeperform vizuri sana. Au tumpe Fally nyimbo nyingine. Akasema basi poa. Tukadecide tukaona poa basi tumpe Fally nyimbo nyingine, lakini mwana alikuwa Fally Ipupa aimbe. Yaani tuimbe pamoja. Collaboration na Fally Ipupa ipo. Lakini kama nilivyokuwa na yangu, ni kawaida yangu ni kwamba napendaga tu kwa surprise watu, na vile vile siwezi kuweka kitu black and white as in, yeah, ni kwa sababu tu ya vitu fulani ambavyo najiepusha navyo. Lakini kutoa kitu ambacho kwa surprise watu napendaga sana, kwa sababu watu wanakuwa expect chochote, hali anafanya kitu gani sasa hivi, tusubiri. Kwa muda wote sasa hivi unaweza ukasikia ngoma imetoka. Umeona? Kwa hiyo naona ni poa. Umeona? Lakini ngoma ya Fally na mimi ipo, na siwezi kuambia ni nyimbo gani, lakini nyimbo nzuri sana.
Isharekodiwa.
Isharekodi.
Haya. Na kitu kingine ambacho itakuwa tuwatendee watu wananchi ni kuhusu Davido. Juzi tumeona video ambayo ina trend kwenye mitandao kwamba mnakaribia kufanya project pamoja. Tuambie kuhusu hiyo kitu. Msha like kuwasiliana tayari, mambo yashakaa sawa, idea ishajulikana. Ipo kwenye level gani?
Nadhani swala liko vizuri na siko tayari kwa sasa hivi kulizungumzia, ila hivi karibuni wataelewa kitu gani ambacho kinafuata, kwa sababu niko active sana katika social media. Kwenye Twitter natumia official Ali Kiba, Instagram official Ali Kiba, information zote nitakuwa natoa kwenye social media. Yaani kufanya kitu ambacho kitafanya history ikawa ikawepo yani siku zote for Africa na dunia vile vile, kwa sababu tunafanya international way, na imani muziki wangu ulisha penetrate zamani tu, na watu tu waone tu kwamba tayari talent hii hapa imerudi tena, na vile vile kuonesha mabadiliko yangu nilikuwa nayo before na sasa hivi ni kwamba ni vitu viwili tofauti. Nimepata Twitter ambayo walini at radio ya Lagos, Nigeria, kwamba Chekecha imefikia namba 9 sasa hivi, lakini inaelekea kuwa namba 1. Umeelewa? Kwa hiyo leo nilipata hiyo nikawa nimeelewa kabisa, nikajua kabisa kwamba muziki wetu umepanuka. Ulipanuka before, lakini kama nilivyosema kipindi fulani kwamba hatukuwa sana active. Hatukuwa tunaumiza vichwa. Lakini nashukuru wakati nimerudi mambo yamebadilika kidogo, kila mtu anajitahidi kufanya muziki mzuri wa kudumu muda mrefu. Kwa sisi tuko vizuri, naweza kukubali kwamba sisi ni namba 2, lakini hatuitaki namba 2. Tunataka sisi tuwe namba 1, tu mifano ya watu wengine waweze kuimba muziki wetu, kwa sababu muziki wetu una ladha ya Kiafrika.